Bwana, mambo yanaendelea kuwa magumu kwa klabu ya soka ya Simba baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa wapinzani wao Young African Sports Club, mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ulichezwa siku ya tarehe 16 na kumfanya Young Africans kuendeleza ubabe wa kumchapa mnyama Simba kwa mara ya sita mfululizo. Sasa baada ya kichapo hiko bwana, mambo yakawa ni mengi kwelikweli, wengine wakilaumu uongozi, wengine wakilaumu benchi la ufundi pamoja na kocha Fadlu Davids, kitendo ambacho kimefanya kuwa na sintofahamu katika klabu hiyo. Sasa tunaarifiwa ya kwamba Fadlu bwana aligoma, amegoma na ameiandikia barua uongozi wa klabu ya soka wa Simba kuweza kuachana nao rasmi na timu hiyo ili aweze kwenda kuangalia changamoto zingine kutokana na baadhi ya mambo ambayo anayalalamikia. Moja ya jambo hilo ni kuingiliwa katika maamuzi yake ya upangaji wa kikosi, lakini pia kutotimiziwa wachezaji ambao alikuwa akiwahitaji, na tayari alitoa orodha hiyo kwa uongozi, lakini aliletewa baadhi na wale wengine hakuweza kuletewa, kitendo ambacho kinamfanya ashindwe kuyafikia yale malengo ambayo klabu ilimpatia na yeye kuyakubali kwamba atayatimiza. Kwa hiyo kutokana na vitendo hivyo viwili, Fadlu Davids ameomba kuondoka Simba Sports Club. Sasa kama unafahamu, Simba Sports Club kwa sasa iko nchini Botswana na leo watakuwa na mchezo dhidi ya timu ya kutoka huko Botswana katika mchezo wa CAF Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, na inavyoonekana kocha Fadlu Davids hata kama atakubali kukaa katika benchi la ufundi basi itakuwa ni mechi yake ya mwisho, lakini tunaarifiwa ya kwamba amegoma kabisa na hata kwenda nchini Botswana ameenda nyuma ya ndege ya wachezaji na benchi la ufundi lilotangulia pamoja na viongozi, kwa sababu aligoma kupanda ndege kwenda huko, lakini baada ya Mo kumwomba kumhitaji afike Botswana ndipo akakubali kwenda nchini Botswana, lakini inasemekana bado kuna kizungumkuti, inawezekana pengine akakaa leo hii katika benchi la ufundi ama asikae kabisa kutokana na sintofahamu ambayo inaendelea kati ya kocha huyo pamoja na viongozi wa klabu hiyo ya soka ya Simba. So tayari barua hiyo imeshapokelewa inavyosemekana, na muda wote watakubaliana kuachana rasmi na kocha huyo ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tuandikie kwenye comment section. Unahisi Simba ni wakati sahihi kuachana na kocha Fadlu Davids ama pengine kile anacholalamikia kocha huyu kina mashiko na ndicho kinafanya ashindwe kufanya vizuri zaidi kutokana na matakwa yake kutokamilika na kuingiliwa kwa majukumu yake? Tuandikie maoni yako kwenye comment section, usahau subscribe.